Kwa wewe ambaye unahangaika kutafuta na kujua jinsi ya kujua maono yako, labda pengine bado haujajua maono yako. Kwa hiyo sasa unatamani kuyajua maono yako ni yepi. Maono yako katika ulimwengu huu bado haujayajua. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kujua njia ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujua maono yako katika maisha yako. Ni vizuri sana kuweza kujua, kwa sababu usipojua utajikuta unaishi tu, utakuwa unafuata mkumbo. Ukienda huku, unaenda huku, unarudi, mwisho wa siku sasa ukiondoka katika ulimwengu huu unaondoka wewe kama wewe. Ni vizuri sana uweze kutambua njia ambazo zitakusaidia kuweza kujua maono yako. Lakini pia ukienda kusoma Isaya sura 22 mstari wa 11 anasema kwamba wayatangaza na kutujulisha yatakayokuwa ni mambo gani, tupate kuyatia moyoni, tukajue mwisho wake. Kwa hiyo ni vizuri uweze kujua njia ambazo zitakusaidia kuweza kujua maono yako. Njia ya kwanza kabisa, kwa kutambua kusudi la Mungu. Tambua kusudi la Mungu ili uweze kujua maono yako ni yepi. Ni kanuni asili kabisa kwamba utajua kusudi la Mungu ambalo ameliweka katika maisha yako, lakini pia utatambua na mwisho wa kusudi hilo, na mwisho wa kusudi hilo ndilo huitwa maono. Kwa hiyo sasa unavyokuwa unaishi kusudi la Mungu, unakuwa mwaminifu kwa Mungu, unatenda yale ambayo yanampendeza Mungu, mwisho wa siku utajua tu kuna kusudi gani ambalo Mungu amekuwekea katika ulimwengu huu. Utajua tu maono yako kwa sababu wewe unamtumikia huyu Mungu na umekuwa mwaminifu sana kwa Mungu. Shida ya watu wengi ni kwamba leo yupo kwa Mungu, kesho yupo kwa shetani. Leo yupo moto, kesho yupo baridi, kesho kutwa yupo vuguvugu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unajikuta haueleweki, unakuwa hauna uwezo wa kuyajua maono yako. Leo upo kwenye dansi, kesho kutwa upo kwenye mambo ya bongo flavor, siku nyingine upo kwenye ulevi, ushoga na mambo mengine, uzinzi wa sherati na mambo mengine. Kwa hiyo sasa yanakufanya wewe muda wote akili yako ifikirie mambo ya kiulimwengu. Kwa hiyo sasa unakuwa hauna utulivu. Ni lazima sana uweze kuwa kwamba mtu ambaye unamtumikia Mungu, na mwisho siku akili yako ikitulia pamoja na huyu Mungu, basi utaweza kujua maono yako ni yepi katika ulimwengu huu. Ukienda kusoma Mwanzo sura 15 mstari wa 5, Mungu akamtoa nje akasema, tazama juu ya mbingu, kisha uzihesabu nyota kama unaweza kuzihesabu, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mungu alikuwa anasema na Ibrahimu. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuweza kuwa karibu na Mungu. Ukiwa karibu na Mungu utakuwa ni mwepesi sana wa kuweza kujua kwamba kuna kusudi ambalo Mungu amekuwekea katika maisha yako. Njia nyingine ni kwamba maono yako ni lazima uweze kuyachunguza. Chunguza matamanio na shauku zako. Chunguza matamanio na shauku zako. Shauku ya moyo wako ni ipi? Kwa hiyo sasa kama wewe haujui maono yako, ni lazima utaweza kujua, aha, kuna kitu fulani ambacho nakipenda sana. Kuna kitu fulani, yani kuna shauku fulani ambayo unakuwa unaipenda sana. Hata kama ukitaka ujizuie, lakini unashangaa hiyo shauku inakuwa inakuja mara kwa mara. Hata kama ukisema kwamba siipendi, siitaki, lakini inakuwa inajirudia rudia. Tambua kwamba kuna maono. Maono yako yaliwekwa ndani yako. Kwa hiyo sasa ulipoumbwa tu wewe ndipo maono yako yaliwekwa, na jinsi ambavyo unaishi ndipo sasa maono yako wewe yanatembea, yapo katikati yako. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuyajua. Tambua vitu gani ambavyo unavipenda, ni matamanio gani ambayo wewe unayo kwenye maisha yako, vitu gani, shauku gani ambayo unayo. Ukishaijua basi utajua kabisa hapa kuna maono yako, uweze kuishi hapo. Ishi maono yako ili uweze kuacha alama katika ulimwengu huu. Njia nyingine ya wewe kuweza kutambua maono yako ni kwamba katika ndoto, njozi.
Katika ndoto pia unaweza ukajua maono yako katika maisha yako. Lakini tambua kwamba sio kila ndoto ambayo inakuja, sio kila ndoto ambayo unaiota basi imebeba maono yako. Hapana. Kuna ndoto nyingi ambazo unakuwa unaziota. Lakini sasa kwenye habari ya ndoto ya maono yako, ndoto hiyo inakuwa inajirudia mara kwa mara. Inakuwa inajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo sasa Mungu pia hutumia ndoto kuwafunulia watu wake maono yao. Lakini ni vizuri uweze kutambua sifa za hizo ndoto. Tambua sifa za hizo ndoto, usiweze kuchanganya, kwa sababu sisi binadamu sio kila ndoto ambayo Mungu atakufunulia na kukuambia kwamba jambo hili litakuwa hivi, ndoto hii inamaanisha hivi. Ndoto nyingi sana unaziota kila siku, unaota ndoto nyingi sana, na nyingine zinakuwa hazina maana yoyote, na nyingine zinakuwa hazina chochote, hazina ujumbe wowote. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua sifa za ndoto ya maono yako. Sifa ya kwanza kabisa ni lazima iwe inakidhi sifa ya maono ya kweli. Ikidhi sifa ya maono yako ya kweli. Lakini pia ni lazima ndoto hiyo iweze kujirudia rudia. Iwe inajirudia rudia mara kwa mara. Kwa hiyo ikiwa inajirudia rudia, unaweza ukainoti pembeni, ukaandika, na mwisho wa siku ukaendelea tena kufanya uchunguzi, kwa sababu usiamini kwamba kusema tu umeota ndoto mara moja au mara mbili na ukaamini kwamba haya ni maono yako. Ili kuweza kufika kwenye maono yako, kuweza kufikia kwenye maono yako, unahitaji muda mrefu sana, unahitaji muda mrefu sana mpaka uweze kujua kwamba kuna maono ambayo Mungu amekuwekea kwenye maisha yako. Lakini pia jambo lingine ni kwamba tambua kwamba ndoto inakuwa haisahauliki. Hiyo ndoto ambayo unakuwa umeiota na inakuwa inajirudia rudia, inakuwa haisahauliki kwako. Kwa hiyo sasa inakuwa inaendelea kupiga kelele mara kwa mara kwenye masikio yako, kwenye moyo wako, mara kwa mara inakuwa inaendelea kupiga kelele. Unakuwa unaendelea kujikumbusha. Ndoto hiyo inakuwa inaendelea kujikumbusha kumbusha mara kwa mara. Unashangaa tu unakuwa unaikumbuka, unashangaa unakuwa unaiwaza. Kwa hiyo sasa ni njia nyingine ambayo, ni sifa nyingine ambayo utaweza kujua ndoto ya maono yako. Lakini pia lazima watu wengine waithibitishe. Kuna watu ambao kama unaishi nao au marafiki au umesoma nao, basi nao wanaweza wakakuambia wewe ni mtu wa namna gani. Kwa kupitia watu tu wanaweza wakakudefine wewe ni nani. Kwa hiyo sasa watu pekee nao wataweza kuthibitisha yale maono ambayo wewe unayo katika maisha yako. Wanaweza wakakuambia wewe unafanania kuwa hivi, wewe sifa yako ni kuwa mtu wa namna hii. Kwa hiyo sasa wewe utakavyokuwa unasikia maneno haya na kwenye ndoto zako uliwahi kuota labda ndoto fulani, na jinsi ambavyo ulivyokuwa umeandika kwa noti pembeni, unaweza ukafanya reference, unaweza ukatafuta reference, ushahidi na uhakiki kabisa, ukahakiki, na mwisho wa siku sasa ukajua kwamba kuna namna ambayo wewe una maono ambayo umeyabeba. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa makini hapo kwenye ndoto. Kuwa makini kwenye ndoto. Sio kila ndoto ambayo inakuja basi unasema kwamba ni maono. Hapana. Kuwa makini sana kwenye ndoto, fanyia uchunguzi, fanyia mchakato kwa muda mrefu sana. Njia nyingine ambayo itakusaidia kuweza kujua maono yako ya kweli kabisa ni kwa kupitia njia ya kuomba na kufunga. Kwa mfano, ukiangalia jinsi ambavyo Danieli alivyofunga na kuomba kwa ajili ya wana wa Israeli walivyokuwa utumwani Babeli. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kuwa mtu ambaye unaomba kweli kweli na unafunga. Kwa kupitia kufunga na kuomba itakurahisishia wewe kuweza kujua maono yako. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kutambua hivyo. Na usipofunga na kuomba unajikuta tu unaishi wewe kama wewe, kwa sababu adui na yeye anajua kabisa wewe una maono fulani. Kwa hiyo sasa anakuletea upofu ili usiweze kuyajua hayo maono, usije ukawasaidia watu wengine, usije ukamletea kikwazo. Adui hapendi kukuona ukafanikiwa, hapendi kukuona ukawasaidia watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa mtu ambaye unamuomba sana Mungu katika maisha yako ili uweze kufika mbali na uweze kufika pale ambapo unatamani kufika.
Lakini pia njia nyingine ambayo itakusaidia kuweza kujua maono sahihi kabisa, maono yako ya kweli kwenye maisha yako, ni kupitia msukumo wa kimazingira. Kuna baadhi ya mazingira ambayo unaweza ukapita au ukaishi na yakakutengenezea wewe njia fulani katika maono yako. Kwa hiyo sasa labda pengine kwa mfano umeishi kwenye mazingira fulani ambayo watumishi mbalimbali wa Mungu wapo pale, unaishi nao au ni majirani au ni watu ambao unawafahamu, basi kwa kupitia mazingira yale utakavyokuwa unawaona wanaishi, na wewe unajikuta unavutiwa kuwa kama wao. Ila sasa labda kama unaishi nao na hauvutiwi kuwa kama wao, basi pengine hayo sio maono yako. Kuna wakati mazingira yanaweza yakawa ni chanzo cha kukufanya wewe uweze kupata na kufikia maono yako, kulingana na watu ambao unaishi nao, au labda kupitia kwenye kazi ambayo unafanya, au kulingana na jinsi ambavyo unasali, au kulingana na imani yako, au kupitia watu mbalimbali ambao unaambatana nao, marafiki, ndugu, jamaa na watu wengine. Au labda ukavutiwa na maisha ya mtu fulani baada ya kuona kwamba anavyovaa, muonekano wake, au ukavutiwa na jinsi ambavyo yeye anavyofanya. Unamuona anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, au unamuona anaishi vizuri maisha yake. Kwa hiyo na wewe sasa kwa kupitia mazingira yale unavyokuwa unamuona huyo mtu unavutiwa. Labda pengine tuchukulie mfano, kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanavutiwa na baadhi ya watu ambao wanakuwa wanaimba, labda pengine wanamuimbia Mungu. Kwa hiyo sasa wewe ukishamuona tu yule mtu, ukamwona kijana au binti amesimama pale anamuimbia Mungu, basi na wewe unasema jamani, na mimi napenda, natamani sana na mimi kuimba kama yule dada, natamani na mimi kuimba kama yule kaka, natamani na mimi kuhubiri kama yule kijana, natamani na mimi kufanya vile kama yule anavyofanya. Kwa hiyo sasa unakuwa unavutiwa kwa hali hiyo, kwa kupitia mazingira fulani. Kwa hiyo hali hii pia inakufanya wewe, inachochea maono yako. Hata kama ulikuwa hujui maono yako, lakini kwa kupitia hawa watu, kupitia mazingira ya namna hiyo, basi unaweza kujua kumbe kwa kupitia hawa watu wamekufanya na wewe uweze kujua maono yako. Kwa hiyo sasa hayo ni matamanio pia. Hayo ni matamanio na inakuwa ni kusudi pia ambalo Mungu amekuwekea, kwa sababu Mungu ana njia zake tofauti. Wewe unaweza ukafanya kila namna usijue maono yako, lakini kumbe kwa kupitia mazingira na watu ambao unaishi nao au uliowaona au unawaona wanafanya vizuri, basi na wewe ukavutiwa kuwa kama wao. Kwa hiyo hiyo pia ni sifa nzuri. Ukienda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 35, umri wake ulipokuwa kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Lakini pia jambo lingine, njia nyingine ambayo itakusaidia wewe kuweza kujua maono yako ni kwamba Mungu husema moja kwa moja na mtu. Mungu husema moja kwa moja na mtu. Tunaona jinsi ambavyo Paulo ambaye alikuwa katika safari kuelekea Dameski, Yesu alimtokea kwa njia ya nuru, kwa maana kwamba mwanga, na kumpa maelekezo ya nini alitakiwa kufanya katika maisha yake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ndoto yake, ilikuwa ni njozi yake, yalikuwa ni maono yake. Lakini pia unaweza ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 19, lakini pia Matendo sura ya 26 mstari wa 19. Pia tunaona Musa akiwa machungoni, malaika alimtokea na kumueleza maono yake. Ukienda kusoma Kutoka sura ya 3, malaika alivyomtokea na kumwambia kwamba yeye ndiye atakuwa msaada kwa wana wa Israeli kutoka katika utumwa kule Misri. Lakini pia Mariamu ambaye alikuwa binti asiyemjua mume, ambaye alikuwa bikira. Kwa hiyo malaika Gabrieli alimtokea na akamwambia kwamba yeye ataweza kumzaa mtoto ambaye atakuwa ni mkombozi kwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu atapata mimba, lakini pia atazaa mtoto na mtoto huyo atamuita Yesu, sababu mtoto huyo ndiye Masihi wa Bwana. Ukienda kusoma Luka sura ya 1 mstari wa 26 mpaka 38. Lakini unaweza ukajua muongozo wa maono yako.
Mwongozo wa maono yako unahitajika uweje? Ni vizuri uweje huo mwongozo wa maono yako ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufanikisha hayo maono yako. Jambo la kwanza kabisa, fanya maandalizi. Fanya maandalizi yako ya awali. Andika, ukishaandika jiandae. Na kumbuka kwamba unavyokuwa unajiandaa basi mshirikishe Mungu. Muombe Mungu, lakini pia unavyokuwa unamuomba Mungu, kabla haujaiandika hiyo njozi, unaanza kwanza kumuomba Mungu ili Mungu akusaidie. Ukienda kusoma Ayubu 22 mstari wa 27 mpaka 28. Lakini pia mwongozo wa pili kabisa ambao unahitajika kwenye maono yako ni kutafuta utulivu. Tafuta mahali ambapo pana utulivu, utatulia na utakaa. Baada ya kumuomba Mungu, utakaa sasa, utatulia kwa yale ambayo Mungu amekufunulia wakati ambao unaomba. Basi ukiwa kwenye utulivu huo, utakuwa unaendelea kuyaorodhesha baadhi ya mambo ambayo yanakuja kwenye akili yako. Lakini pia mwongozo wa tatu ni kwamba andika jambo lolote ambalo Mungu amewahi kusema na wewe kuhusu baadaye yako, kuhusu maisha yako ya kesho, kuhusu future yako. Utakuwa kwenye huo utulivu unayaandika, unayaorodhesha. Baada ya hapo sasa, andika matamanio ya moyo wako. Je, jambo gani ambalo unatamani kwenye hayo maono yako? Unatamani ufanyeje? Hayo maono yako unatamani yakue kwa kiasi gani? Unatamani ufike wapi kwenye hayo maono yako? Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuyaandika hayo matamanio ya maono yako. Lakini pia jambo lingine ni kwamba rahisisha. Rahisisha hayo maono yako ambayo umeyaorodhesha, labda pengine umeona amekuwa mengi sana. Utakuwa unaangalia mambo muhimu na yale ambayo unaona kabisa ni maono makubwa na yana uzito. Kwa hiyo sasa yale ambayo utaona ni madogo madogo utakuwa unajazia tu, ila sasa jambo la muhimu kabisa, angalia yale ambayo ni mazito, yale ambayo yamebeba ujumbe mzito kabisa. Kwa hiyo sasa haya ndiyo yatakusaidia. Lakini jambo lingine ni kwamba andika kauli ya maono yako. Kauli ya maono yako, your vision statement. Andika kauli ya maono yako. Labda pengine unaweza ukasema kwamba ukienda kusoma Mithali sura ya 29 mstari wa 18 nasema hivi, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Labda pengine unaweza ukaandika kauli ya maono yako kwa namna hiyo. Ni wewe tu. Lakini pia unaweza ukamshirikisha Mungu na yeye anaweza akawa msaada. Labda pengine unaweza ukapata neno kwenye Biblia na mwisho wa siku ndiyo inaweza ikawa ni kauli mbiu ya maono yako. Lakini pia jambo la mwisho kabisa, fanya tathmini ya mara kwa mara. Fanya tathmini ya mara kwa mara. Unaona maono yako yanaendaje? Unaona kuna mahali gani unakwama, kuna mahali gani umefanikiwa, na njia gani ambazo ni vizuri uweze kufanya ili uweze kufanikiwa zaidi, na umeona kwamba mahali gani ambapo umekwama, ufanyeje sasa ili kuondokana na mahali ambapo umekwama, na ufanyeje sasa ili kukuza maono yako na kuweza kufika mbali. Kwa hiyo sasa haya yatakusaidia wewe na kufika mbali, na utakuwa umeshajua maono yako kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kumaliza hapo, basi utamshukuru Mungu kwa kuwa hayo yote ambayo umeweza kuyaorodhesha ni kwa uwezo wa Mungu pekee. Utamshukuru Mungu na kumwomba Mungu ili aendelee kuyatamia hayo maono yako, aendelee kuwa pamoja na wewe katika kila hatua ambayo unaipita kwenye hayo maono yako, na mwisho wa siku utashinda.